Na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alithibitishe hilo katika nyoyo zetu ndani ya Suratul Kahfi, ili tupate kuwajua vijana mashababu ambao idadi yao ni vijana 7 waliolazwa na Mwenyezi Mungu usingizi kwa muda wa miaka 309 ndani ya pango. Ndugu Waislamu, ndani ya Suratul Kahfi kuanzia aya ya 9 takriban hadi aya ya 26 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezileta akhbari zao. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea akhbari ya vijana hao. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba. Idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmah وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. Ndugu Waislamu, nahofia kuchukua muda mkubwa kwa murattali huu, Qur'ani yenye maajabu ndani yake, kitabu ambacho kiliposomwa majini walisalenda na kusilimu amri na kusema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Niishia katika aya ya 17, kisha tutakapoendelea tutaendelea hadi mwisho wa kisa hicho. Vijana 7, ndugu Waislamu, waliolazwa na Mwenyezi Mungu ndani ya pango kwa muda wa miaka 309. Majina yao, ndugu Waislamu, nimefanya bahthi ya kutosha katika kulifuatilia suala hili na la hawa vijana katika tafsiri mbalimbali ya wanawazuoni, ili niweze kuwapa kitu kamili chenye uhakika ndani yake. Nimepitia Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran, kitabu cha Ibn Jarir at-Tabari, Tafsiru al-Qur'ani al-Azim ya Ibn Kathir, Adwa'u al-Bayani fi Idahi al-Qur'ani bil-Qur'ani al-Imam al-Shanqiti, Fathu al-Qadir al-Imam al-Shawkani, التفسير الكامل لشيخ الإسلام ابن تيمية، أيسر التفاسير أبو بكر الجزائري، التفسير الكبير يا فخر الرازي، na التفسير الميسر دكتوري وحديث عايض بن عبد الله القرني. Vijana hawa ndugu Waislam, wanawazuoni wameikhtilafiana idadi yao na majina yao, kama Mwenyezi Mungu alivyoelezea ndani ya Suratul Kahfi, akataja kauli tatu namna gani watu walivyoikhtilafiana katika kutaja idadi kamili ya vijana hao. Wapo waliosema walikuwa watatu, mbwa wao alikuwa wanne wao. Wapo waliosema walikuwa wanne, mbwa wao alikuwa watano wao. Na wapo waliosema walikuwa watano na mbwa wao alikuwa wasita wao. Yote haya Mwenyezi Mungu kazikrashi na akaja akataja kauli ya mwisho na akaiacha pending. Akasema walikuwa saba na mbwa wao alikuwa ni wanane wao. Na hii ndio kauli sahihi. Idadi ya vijana hawa walikuwa vijana saba na mbwa wao alikuwa ni wanane wao. Majina yao ndugu Waislamu, tafsiri zote nilizowatajia majina ya vijana hawa nimezikuta katika tafsiri ya wanawazuoni wawili, Jami'ul Bayan ya Ibn Jarir at-Tabari na Tafsiru al-Quran al-Azim ya Ibn Kathir. Hawa ndio waliothubutu hadi kutaja jina lao. Lakini al-Imam Shanqiti katika kitabu chake Adwaul Bayan anasema mpaka leo haijakuja ushahidi kamili usahihi wa majina yao, kwani Qur'ani haikutuelezea majina yao, ni jitihada ya wanawazuoni. Waislamu, majina ni magumu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Maxilmina, wa pili alikuwa anaitwa Martonis, wa tatu alikuwa anaitwa Kastonis, wa nne alikuwa anaitwa Bairunus, wa tano alikuwa anaitwa Danyamus, wa sita alikuwa anaitwa Batonis, na wa saba alikuwa anaitwa Yamlikha. Ndivyo Ibn Kathir alivyotaja katika tafsiri yake mjaladi wa 3 ukurasa 77 chapa ya Daru Rayyan. Pango ambalo umejificha ndani yake ilikuwa ikiitwa Haizam, jina la pango lao Haizam. Pango hilo ilikuwa ndani ya jabali. Jabali hilo lilikuwa likiitwa Banjalus. Jabali ambayo ndani yake pana pango, pango ambalo vijana hawa wakajificha ndani yake. Jabali lilikuwa likimilikiwa na mtu alikuwa anaitwa Aulias. Vijana hawa walikuwa wanaishi katika mji unaoitwa Afsus. Mbwa wao alikuwa anaitwa Humran, na baadhi ya wanawazuoni wakasema Khumran kwa khe. Walikuwa wakiishi katika utawala wa mfalme aliyekuwa dhalim, mfalme aliyekuwa akipiga vita manabii waliyetangulia, mfalme aliyekuwa akipiga vita vitabu vilivyopita. Vijana hawa peke yao ndio walikuwa na imani katika zama hizo na katika mji ule. Mfalme yule alikuwa anaitwa Daqianus, kafiri alikuwa. Chanzo cha kukimbia kwa vijana hawa, ndugu Waislamu, walikuwa wanafanya sherehe mara kwa mara ya kusherekea miungu yao masanamu mji mzima. Kasoro vijana hawa walikuwa hawako radhi kufanya ibada hizo. Mmoja katika masiku akapelekewa taarifa mfalme yule Daqianus, mfalme aliyekafiri aliyekuwa dhalim, ya kwamba kuna vijana wanakwenda tofauti na sisi. Kuna vijana wanasema wanamwabudu Mungu mmoja kwa kupitia mila ya Nabii Isa. Wanawazuoni wamehtilafiana walikuwa katika zama gani vijana hawa. Ibn Jarir at-Tabari katika kitabu chake Jami'ul Bayan mjaladi wa 9 anasema walikuwa katika baada ya Nabii Isa, kabla ya Muhammad. Walikuwa wakimwabudu Mungu kwa kufata kitabu cha Mungu Injil iliyoteremshwa juu ya Isa. Lakini Ibn Jarir, Ibn Kathir katika tafsiri yake mjaladi wa 3 amepinga hilo, amesema hawakuwa baada ya Isa bali walikuwa kabla ya Isa.
Kwa sababu wangelikuwa baada ya Isa wakawa wafuasi wa Isa, Mayahudi wasingeipa umuhimu maisha ya vijana hao. Chanzo cha Qur'ani kuleta akhbari zao ndani ya kitabu hichi, ndugu Waislam, baada ya Mayahudi kufunga safari katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuuliza maswali matatu yaliyo muhimu makubwa kabisa. Tuelezee roho ikoje. Swali la pili, tupe habari ya kiumbe aliyotembea dunia nzima kwa miguu, na utupe habari ya vijana saba waliolazwa na Mungu ndani ya pango miaka 309. Sasa Ibn Kathir anasema Mayahudi walikuwa wanaamini hilo kwa sababu vijana hawa walikuwa kabla ya Isa, walikuwa wenye kufuata mila ya Musa. Ingelikuwa si hivyo wasingeipa kipa ya umbele swala hilo, kwa sababu Mayahudi walikuwa wanapingana na mila ya Nabii Isa. Ndugu Waislamu, vijana wameitwa ndani ya ikulu ya yule mfalme Dakianus katika mji Afsus. Wameambiwa, mna nini nyinyi daima mko nyuma nyuma katika ibada zetu, sherehe mbalimbali za kusherekea miungu yote masanamu, nyinyi hamuonekani. Kubwa lao ambaye alikuwa anaitwa Maxilmina ndio alikuwa msemaji wao, ndipo ilibidi atoe sera zake, kipi kilichowapelekea wao kwenda kinyume na wao. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, am hasibta anna ashaba alkahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba, hivi unafikiria ewe Muhammad akhbari ya vijana hawa waliolala ndani ya pango niliowalaza ndani ya pango kwa muda wa miaka 309, unadhania hilo ni ajabu katika maajabu yetu? Allahu akbar. Waislam, hilo ni ajabu kubwa. Binadamu anapumua hali hafanyi chochote, miaka 309 amelala, amelazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima kweli ni moja katika muujiza zake, lakini anamwambia Mtume Muhammad, usichukulie hilo kuwa ni ajabu kuu katika maajabu yetu. Kama ni ajabu, basi ni katika maajabu madogo kabisa katika maajabu yangu. Allahu akbar. Kama hilo ni dogo, basi hayo maajabu yake makubwa ni yapi, ewe Mwenyezi Mungu? Ni kama kuumba mbingu saba kwa kwenda hewani bila ya nguzo, ni kama kuumba ardhi saba kwa kwenda chini bila ya kizuizi cha aina yoyote, na kote kuna viumbe maalum na walimwengu wanaishi ndani ya sehemu hizo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad akhbari ya vijana hao, anasema idh awal fityatu ila alkahfi, kumbuka vijana hao walipokimbilia katika pango. Kipi basi kilichowapelekea wakakimbilia katika pango? Ni yule mfalme akawapa muda mchache na akawaambia, murudi haraka katika dini ya mababu zenu, muache kufuata mila ya Isa, muache kumwabudia Mungu aliye mmoja, muache kufuata kitabu cha Injili, vinginevyo nitakufukamateni na kukufungeni kamba hadharani na kukupigeni adhabu ya mawe hadi mnakufa. Lakini mkubwa wao pasina uoga, kwa kinywa kipana alithubutu kutamka neno la haki mbele ya sultani jair, mfalme aliyembabe. Akamwambia Rabbana, kwanza alimwomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atina min ladunka rahma, ewe Mola wetu tupe rehma kutoka kwako, wahayyi lana min amrina rashada, na tuandalie maandalizi mazuri, tuongoze zaidi katika njia hii tuliyoamua kuifata ambayo ni ya haki. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fadharabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, tukaziba masikio yao tukawapiga usingizi ndani ya pango miaka kadhaa. Thumma ba'athnahum, kisha tukawafufua, lina'lama, ili tupate kujua ayul hizbaini ahsa lima labithu amada. Katika makundi haya mawili, kundi la hawa vijana saba na wapinzani wao, nani mwenye hisabu kamili kwamba vijana hawa wamekaa pangoni muda gani? Sasa analeta kisa kamili kwa Mtume Muhammad, anamwambia nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaqi, sisi ndio tunakupa kisa chao kwa uhakika kabisa. Innahum fityatun, hakika walikuwa ni vijana shabab, amanu birabbihim, waliomwamini Mola wao imani iliyokamilika. Wazidnahum huda, nasi tukawazidishia uongofu. Warabatna ala qulubihim, na tukatia imani zaidi.
Tukatia nguvu na imani katika nyoyo zao pindi aliposimama kiongozi wao Maxilmina mbele ya mfalme aliyembabe na akamwambia, Rabbuna rabbu samawati wal ardhi, sisi Bwana Mola wetu ambaye tunamwabudia ni yule aliyoumba mbingu saba pasina nguzo na yule aliyoumba ardhi yote. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, kamwe hatuko tayari kumwomba Mungu mwingine kinyume chake. Imani ya vijana ndani ya ikulu ya mfalme mbabe, mfalme aliyokuwa chinja chinja. Laqad qulna idhan shatata, kama tutakwenda kinyume na hayo tuliyokuambia, tutakuogopa na kukuridhisha na kuacha dini hii iliyo haki na kuabudia masanamu, tutakuwa tumepotea sisi wazi wazi. Ndugu Waislamu, tazama imani ya vijana hao. Kisha wakamgeukia wale mabodyguard, mawaziri na wengine, wakasema haulai qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, ewe mfalme, sisi tunashangaa hawa jamaa zetu, wazee wetu, wazalendo wenzetu, raia wenzetu ndani ya nchi moja na mji mmoja wamemkataa Mungu huyu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, na hatimaye kukubaliana na wewe mfalme kuabudia masanamu, miungu kinyume na Mwenyezi Mungu wazi wazi. Laula yatuna alaihim bisultanin bayin, nani anaweza kutupa hoja sahihi iliyopelekea wao kuabudia miungu hiyo ya masanamu? Vijana wanatamba, wanawauliza, nyinyi mnaabudia masanamu, tupeni hoja yenye kuingia akilini. Sisi tunakupeni ushahidi wa Mungu wetu, ndio aliyeumba mbingu na ardhi na kila kitu. Hao waungu wenu tupeni hoja zenu, wamefanya nini katika ulimwengu huu? Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, imma hakuna dhalimu mkubwa kama hao ambao wamemsingizia Mwenyezi Mungu uongo mkubwa. Ndipo ndugu Waislamu, yule mfalme kasema, ina maana nyinyi mnajifanya jeuri sana, sio? Kwa vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, wanasema ingekuwa mfalme ndo yuko zama hizi angesema nyinyi mnachonga sana, sio? Akasema nakupeni muda wa masaa, mkatafakari, murudi ndani ya ikulu hii na munipe taarifa ya kwamba mmekubaliana na mimi na hatimaye kumkufuru Mola wenu, Mola wa Isa na Musa na manabii wengine. Vijana walipopata chansi, ndugu Waislamu, ndipo sasa wakaamua kukimbia na dini yao. Ndipo walipoamua kufanya hijra, na hijra ni wajib, kukimbia na dini yako pindi utakapoona pahala unapoishi dini yako inaweza kushuka, dini yako inaweza kupotea, imani yako inaweza kutoweka, basi kimbia hapo popote pale, kaishi kwa ajili ya kuokoa imani yako. Ndugu Waislamu, vijana walipotoka wakasema, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah, mnaonaje sisi mji wote tuukimbie? Mnaonaje tuwakimbie hawa, tufanye hijra, tuwaachie na hayo madude yao masanamu, shirki wanayofanya. Wakakubaliana hilo. Sasa wapi watakwenda hawajui. Ndio mmoja akawashauri, fa'u ila alkahfi, bora twende tukajifiche katika pango fulani. Yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Mola wenu kwa kufanya juhudi hizo ya kukimbia na imani yenu, basi atakushusheni rehma zake kutoka kwake na atawaongoza zaidi na zaidi katika hayo mnayoyakusudia. Ndugu Waislamu, vijana walipoingia ndani ya pango wakachukua ubao. Wanawazuoni wa tafsiri akina Ibn Jarir at-Tabari, hasa ukipitia Suratul Kahfi, na Ash-Shawkani na Ibn Kathir na Shanqiti wameikhtilafiana, am hasibta anna ashab al-kahfi waraqim. Hii raqim ni nini? Wamesema zimekuja kauli kama tano. Wanasema wengine raqim ni jabali ambalo wamejificha ndani yake, wengine wamesema ni jina la mbwa wao, wengine wamesema ni jina la mji wao, lakini kauli inayokaribiana na uhakika 99%, raqim manake ule ubao ambao vijana wale waliandikia historia yao. Allahu akbar. Walipoingia ndani ya pango wakatafuta ubao wa risasi na kuchora juu ya ubao huo, humu ndani kuna vijana wamekimbia na imani yao, vijana wa Kiislamu wenye kumkubali Allah ni mmoja, na wao ni hao wafuatao: Maksilmina, Yamlikha, Martunis, Daniamus, wakaandika majina yao na mbwa wao wanane wao, na mbwa wao anaitwa Humran, na wakapachika mbele ya mlangoni katika pango lao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika muujiza aliyoufanya, mlango wa pango aliufunga, ndugu Waislamu, ukawa haufunguki tena. Walipoingia humu ndani, ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapiga usingizi, wakalala miaka 309. Akhbari nzito kabisa, ndugu Waislamu. Sasa Ibn Abbas katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari na katika tafsiri ya Ibn Kathir, Ibn Abbas anasema walikuwa wanageuka kwa mwaka mara mbili. Kawaida ya binadamu anapolala, ndugu Waislamu, anageuka kulia, kushoto, kafanya hivi, anageuka geuka. Wao walikuwa wanalalia upande wa kulia kwa muda wa miezi 6, kisha wanageuka tena upande wa kushoto miezi 6. Na wanawazuoni wengine wanasema walikuwa wanalalia upande mmoja miaka 9. Miaka 9 mingine wanageuzwa na Mungu, wanalalia upande wa kushoto. Lakini kauli inayokaribiana na usahihi ni walipokuwa wanageuka baada ya kila miezi 6. Kwa nini basi walikuwa wanageuka miezi 6? Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiyo alikuwa anawageuza, wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata al-shimal. Mtu anapolala yeye ndiyo anayogeuka, lakini Mungu anasema mimi ndio nilikuwa nawageuza. Hii ina maana Mwenyezi Mungu aliamua kuwapa ulinzi wote. Kwa nini basi wasilale upande mmoja miaka 309? Ibn Abbas akasema katika tafsiri ya Ibn Kathir, lialla yakula law lam yuqallibuhum la akalatuhum al-ardh, asingewageuza geuza Mwenyezi Mungu huyu mchwa mnaita anayekula mwili wa binadamu angetafuna mili yao, lakini Mwenyezi Mungu aliwalinda wadudu wasiwaguse, aliwapa hewa za aina zote humo ndani, kama ni hewa za oxygen, kama aina zote za hewa walikuwa wanazipata ndani ya pango lao, na mchwa hawezi akawakaribia wala mdudu wowote hawezi kuwakaribia. Ndio maana alikuwa anawalaza upande wa kulia miezi 6, baada ya miezi 6 anawageuza upande wa kushoto. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watara shamsa idha talaat, jua ilikuwa inachomoza na kuzama kila siku, lakini Mwenyezi Mungu aliizuia jua isipige moja kwa moja pango lao, likaweza kupenya likawapiga wao, ukali wa jua ukaleta athari katika mili yao. Anasema idha talaat tazawaru an kahfihim dhata alyamini, jua ninapoliamrisha likachomoka asubuhi, analiamrisha jua lije upande wa kulia kwa mbali, upige pango lao, ili mradi wapate vitamin ya jua kwa mbali, wapate faida ya jua, faida ambayo haina hasara ndani yake, ilikuwa haiwapigi moja kwa moja. Na inapochomoza kuingia magharibi, jua vile vile ilikuwa inawajia kwa upande wa kushoto. Kwa maana hiyo walikuwa wana faida na vitamini zote za jua asubuhi inapochomoza na jioni inapozama. Na Mwenyezi Mungu ndiyo alikuwa anaendesha habari zote yeye mwenyewe. Ndugu Waislamu, sasa kuna habari nzito hizo, usitegee masikio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, ukisema ukawatembelee ewe Muhammad jinsi walivyolala, utafikiria wako macho, lakini kumbe wamelala. Wako macho utafikiria, lakini kumbe wamelala. Wa hum ruqudun, hali ya kuwa wao wamelala. Wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, nami ndio nilikuwa nawageuza kulia na kushoto. Wakalbuhum, na mbwa wao naye basitun dhira'aihi bilwasid. Na kupeni mfano kwa wale wanaotazama kwa tafsiri zote 9 nilizopitia, wanasema wanawazuoni, mbwa alibwaga mikono yake namna hii, akaelekea mlangoni pangoni, kama vile ishara anawalinda, naye akapigwa usingizi wa miaka 309. Lakini usingizi waliolala hawa mabwana, ndugu Waislamu, ni akhbari ambazo zina ajabu kubwa kabisa ndani yake. Katika at-Tafsir al-Kabir, tafsir al-Imam al-Fakhr ar-Razi, katazame mjaladi wa 9 ukurasa 93, chapa ya Darul Fikri, al-Imam al-Fakhr ar-Razi anasema Mwenyezi Mungu anasema utakaposema ukawatembelee, la wallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba, hauwezi kukaa hata sekunde moja, utakimbia mbio na hatimaye hofu kujaa katika nafsi yako na hautogeuka hata nyuma. Kwa nini basi alimwambia mtume wake, ukisema ukawachungulie ukawatembelee vijana hawa waliolazwa na Mungu, ndani ya pango, ewe Muhammad, usingeweza kustahimili kuwatazama walivyo, ungetimka mbio na wala usingerudi tena nyuma. Alimamu Fakhru Razi katika kitabu chake hichi At-Tafsiru al-Kabir mjalad wa 9 ukurasa 93 Darul Fikri, anasema jinsi walivyokuwa wanatisha, macho yao yalikuwa wazi lakini kawapiga usingizi. Hali hiyo kumkuta mwanadamu kalala lakini kafungwa macho, bila ya shaka kila mwanadamu angeshtuka na asingeweza kuwatazama. Moja. Pili, anasema nywele zao zilikuwa ni ndefu kupita kiasi na kucha zao zilikuwa zikawa ndefu kupita kiasi. Hali hiyo, ewe Muhammadi, ungelisema ukawatazame walivyo, basi ungelitimka mbio na usingevumilia kuwatazama. Al-Imam Al-Fakhru Razi, At-Tafsiru Al-Kabir mjaladi wa 9. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anaelezea pindi alipowafufua vijana hao. Wakadhalika ba'athnahum, sasa anasema tumewafufua. Kwa nini aseme tumewafufua? Kwani walikufa? Allahu katika suratu Az-Zumari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu Allahu, hakika ya Mwenyezi Mungu anafisha nafsi ndani ya usingizi, na wale ambao hawakufa katika usingizi wao, bimaana muda wao bado unaendelea, huwaacha wakaendelea kuishi. Kwa hiyo usingizi, ndugu Waislam, ni nusu ya kufa, na ndio maana imethibiti kwa Mtume kila asubuhi anapoamka alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi an-nushur, namshukuru Mola ambaye amenifufua mimi baada ya kunifisha. Bimaana usingizi ni nusu ya kufa. Isitoshe usingizi wenyewe, usingizi wa miaka 309. Sasa Mwenyezi Mungu anawafufua vijana hao. Walipoamka, ndugu Waislamu, wao pamoja na mbwa wao, mbwa ambaye Ibn Jarir anasema alikuwa anaitwa Qatmir, Ibn Kathir anasema alikuwa anaitwa Humran au kwa Khumran. Na jinsi walivyompata mbwa yule, zimekuja kauli mbili za wanawazuoni. Zipi hizo basi, ndugu Waislamu? Jinsi walivyompata mbwa yule, wanawazuoni hawa wa tafsiri, hasa ukienda kutazama tafsiri ya Suratul Kahfi, zimekuja akwali nyingi, akwali zaidi ya moja au mbili. Kauli ya kwanza, mbwa yule alikuwa anamilikiwa na mtu mmoja. Vijana wale walitoroka usiku na kulala katika pango. Walipokuwa njiani, walikutana na mmoja katika watu wao ambaye alikuwa na imani kama wao. Alipogundua wanakimbia na dini yao na imani yao, ikabidi aungane nao, hali ya kuwa na mbwa wake, mbwa ambaye wa kulinda. Mbwa akapatikana kwa njia hiyo. Ikaja kauli nyingine, walikuwa saba peke yao wanaelekea katika pango, lakini mbwa akatokea njiani akawa anawafuata, kila wakimrudisha anawapiga kelele, hatimaye kuambia, Mungu huyu mnayemkubali nyinyi naye ndio huyo ninamkubali mimi. Ukawa ni muujiza na kumchukua. Wanawazuoni wameleta kauli nyingi katika akhbari hizo. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowarudishia uhai wao au usingizi wao baada ya kuwalaza miaka 309, anasema wakadhalika ba'athnahum liyatasaalu bainahum, na tukawarudishia uhai wao na kuwaamsha katika usingizi wao ili wapate kuulizana, tumekaa siku ngapi ndani ya pango. Qala qailun minhum, mmoja wao aliwauliza, jamani, tumekaa muda gani humu? Tumelala muda gani? Wakajibu kasema, labithna yawman au ba'da yawm, tumekaa siku moja au nusu siku. Wengine akasema tusibishane juu ya idadi tulizokaa humu ndani. Rabbukum a'lamu bima labithtum, Mwenyezi Mungu ndo ajuae zaidi tumekaa muda gani humo. Lakini walipoamka waliamka na njaa iliyokuwa kali kabisa. Sasa ndugu Waislamu, wanawazuoni wameleta akwali juu ya vijana hao, kama ilivyokuwa ni kauli ya Ikrima na Qatada, kauli iliyothibiti katika tafsiri ya Ibn Jarir at-Tabari, tafsiri ya Suratul Kahfi. Vijana wale inasemekana walikuwa watoto wa wafalme katika mji wa Roma, na baadhi ya wanawazuoni wakasema hapana, hawakuwa katika mji wa Roma, bali walikuwa katika mji wao wa Afsus, mji ambao Mwenyezi Mungu hakuweka wazi uko sehemu gani, Mtume Muhammad hakuweka wazi uko sehemu gani, kama alivyosema al-Imamu Ash-Shanqiti na al-Imamu Ibn Kathir, lam yadhkur Allahu lana fi ayi biladin kanu li'annahu law kana lana fihi maslaha diniya la arshadana ilayhi. Mwenyezi Mungu hakutuelezea walitokea mji gani, kabila yao kabila gani, pango hilo mpaka leo iko sehemu gani, ima ni Bangladesh, ima ni Roma, ima ni Urusi. Hakuweka wazi. Ibn Kathir anasema hakuwa na sababu ya kutuambia hayo ya ziada, kwa sababu hayana maana na sisi katika dini yetu. Ndugu Waislamu, kauli inayokaribiana na usahihi kama ilivyokuja katika tafsiri wa Ibn Kathir, walikuwa ni watoto ambao baba zao walikuwa mawaziri katika mji wao chini ya ufalme wa Daqianus. Wao wakamkubali Mungu, ndipo wakakimbia na imani yao na kuacha fahari ya dunia na baba na babu na ndugu zao kuwa ni mawaziri katika ufalme huo. Walikimbia wakiwa na pesa zao mifukoni, walijiandaa na pocket money. Sasa walipokuwa wanatoa senti, anatumwa mtu sasa. Wakasema tusibishane, tumekaa siku ngapi? Cha msingi tunasikia njaa. Fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina. Wakatoa karatasi, bimaana ilikuwa ni pesa. Mmoja wetu atoke aende mjini akatununulie chakula. Falyanzur ayuha azka ta'aman, atuchagulie chakula kilichokuwa halali kizuri. Falyatikum birizqin minhu, atuletee riziki hiyo. Walyatalattaf, na awe makini tusije tukagundulika. Awe makini atakapoingia madukani asigundulike kwamba sisi na yeye ni kitu kimoja. Akipatikana yeye, sisi sote tutapatikana. Wala yushiranna bikum ahada, uwe makini mtu yoyote asikugundue. Innahum in yadhharu alaikum yarjumukum, wakitugundua jinsi walivyokuwa na usongo na sisi tutapigwa mawe mpaka tutauliwa. Au yuidukum fi millatihim, au watatulazimisha kuturudisha katika mila yao potovu ya shirki. Walan tuflihu idhan abada, na hapo hatutofaulu hata kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, sasa hapa nataka nikupeni faida. Walyatalattaf, jumhuri ulama wanasema aya hii walyatalattaf ndiyo katikati ya Qur'ani, katikati ya Qur'ani, sura 114 juzu 30 aya takriban 6600 na kadhaa, katikati ya Qur'ani ni hapo walyatalattaf. Hayo yamekuja katika tafsiri ya Aisaru Tafasir Abubakar Aljazairi, mjalladi wa 3 ukurasa 247, chapa ya Daru Alfikr. Imekuja kauli hii katikati ya Qur'ani, wal yatalattaf. Kuthibitisha hilo, baadhi ya misahafu ukisoma Suratul Kahfi ukafika katika kipengele hichi cha aya hii wal yatalattaf, utakuta kwamba wanaandika kwa mstari mkubwa, wana urefusha kukuonyesha kwamba hii ndio katikati ya Qur'ani. Qur'ani ina sura 114 na sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, hisabu Al-Baqara, Ali Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, A'raf, Anfal, Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim, Ra'd, na Hijri, na Nahli, Isra, Kahfi, Maryam, Taha, Anbiya, Hajj, Mu'minun, Nur, Furqan, Shu'ara, Al-Namli, Al-Qasas, Ankabut, Rum, Qasas, Rum, Luqman, Sajda, Ahzab, Saba, Fatir, Yasin, Safat, Sad, Zumar, Ghafir, Fussilat, Shura, Zukhruf, Dukhan, Jathia, Ahqaf, Muhammad, Fathi, Hujurat, Qaf, Dhariyat, Tur, Najmi, Al-Qamar, Ar-Rahman, Al-Waqi'ah, Al-Hadid, Al-Mujadala, Al-Hashri, Al-Mumtahina, As-Saf, Al-Jum'a, Al-Munafiqun, Taghabun, Talaq, Tahrim, Mulk, Al-Qalam, Al-Haqa, Al-Ma'arij, Nuh, Al-Jinni, Muzammil, Mudaththir, Qiyamah, Ad-Dahri, Mursalat, An-Nabai, An-Nazi'at, Abasa, At-Takwir, Al-Infitar, Al-Mutaffifin, Al-Inshiqaq, Al-Buruj, At-Tariq, Al-A'la, Al-Fajri, Al-Ghashiya, Al-Balad, Al-Shams, Al-Layl, Al-Duha, Al-Sharhi, At-Tini, Al-Alaq, Al-Qadri, Al-Bayina, Al-Zalzala, Al-Adiyat, Al-Qari'ah, At-Takathur, Al-Asri, Al-Lumaza, Al-Fil, Quraish, Al-Ma'un, Al-Kauthar, Al-Kafirun, An-Nasri, Al-Masad, Al-Ikhlas, Al-Falaq na An-Nas. Sura 114 ndani ya Qur'ani tukufu. Na Waislamu ni wachache wenye kujua sura hizo kwa majina yao, mpaka hao wanaodai ni wasomi. Kazi kubwa kwelikweli kujua sura za Qur'ani. Mtu unakuta anaita Amma, si sura ya, si jina lake, Suratun Naba. Mtu utamkuta anasema Tabbat Yada, sio jina lake, Suratul Masad. Ndugu Waislamu, katikati ya Qur'ani ndio wal yatalattaf kama ilivyokuja katika tafsiri hii. Sasa kijana anaondoka na senti kwenda sokoni kununua chakula. Maajabu walioyaona huko, miji imebadilika, mitaa imebadilika, miaka 309 kuna mabadiliko makubwa ndugu zangu. Karne watu washapita karne tatu, kuna watu washapita waovu na wazuri. Akawa amestuka na kuchanganyikiwa. Sisi tumelala usiku, tumelala asubuhi, au tumelala usiku na kuamka jioni yake. Leo mambo yote yamebadilika hivi, au mimi nishachanganyikiwa, tusharogwa sisi? Sasa kilichompa uhakika kama mji ni ule ule na pamekuwa na pana mabadiliko makubwa, alipofika dukani ananunua chakula, akatoa senti iliyopitwa na wakati miaka 309 iliyopita. Mwenye duka akamkamata, wewe hii pesa umeitoa wapi? Mbona ina picha ya mfalme aliyepita miaka 309 Dakianus? Inaonekana wewe umekamata dhahabu na madini mengi, lazima tugawane. Kamkamata, anasema dhahabu gani, madini gani? Kwani tatizo ni nini jamani? Mimi ni mtu wa hapa hapa. Wakamwambia hapana, baba yako ni nani? Akataja jina la baba yake, wakasema hajulikani. Habari ikamfikia gavana wa mji ule Afsus. Akaja gavana na kijana kukamatwa. Akasema tumekwisha, sasa nakwenda kwa Dakianus aliyonitafuta kwa muda mrefu na tumekwisha. Kumbe mfalme anayepelekwa kwake ambaye alikuwa ni Muislamu, jina lake alikuwa anaitwa Taidhusis. Taidhusis aliongoza kwa muda wa miaka 68. Mcha Mungu alikuwa. Mji ulibadilika, 90% watu wote walikuwa ni Waislamu. Akawa amechanganyikiwa kijana yule. Alipopelekwa kwa mfalme yule, akasema jamani, mnanionea, kosa langu nini? Akaambiwa hii pesa umeitoa wapi? Wakadhani kwamba ana matatizo ya akili. Kilichobidi kijana kujiweka wazi, akasema naomba nikuulizeni, Dakianus yuko wapi, mfalme aliyekuwa jabari? Wakasema Dakianus, wengine hatujawahi kumsikia, karne 3 iliyopita, huwezi kumjua jina lake. Kuna watu Tanzania hii rais wa kwanza, pengine wa kwanza kabisa, washamsahau, hawamjui, wakati ni miaka 20 au 30 iliyopita tu. Sasa miaka 300 utamkumbuka mtu? Ndipo mfalme yule akastuka, kumbe yule mfalme ana jina. Hawa vijana walipoandika wao majina yao na kuweka juu mbele ya mlango wa pango lao, amechukua nuskha yake, amefurahia kusikia kama kulikuwa na waumini zama hizo, na yeye ni muumini, akafurahi sana. Matokeo akasema, wenzie wako wapi? Nitawakirimu, nitawapandisha juu, nitawapa hadhi kubwa, twendeni kwa wenzenu. Ikabidi awachukue kwa wenzake. Ndipo akagundua kumbe wamelala miaka 309. Wale waliobaki sita mule ndani hawajui wamelala siku ngapi. Huyu kapata uhakika nje. Ndugu Islam, sasa anarudi anafika pale pangoni, akasema jamani, sikilizeni, naomba niingie ndani nikawaambie wenzangu. Mwenyezi Mungu anaelezea katika Al-Kahfi aya 21, anasema wakadhalika atharna alaihim, kama nilivyowahifadhi nikawapiga usingizi nikawafufua, sasa ninafechua akhbari zao. Liya'lamu anna wa'da Allahi haq, ile wanadamu wote wajue ahadi ya Mungu ni ya haki, wa anna sa'ata la raiba fiha, na ya kwamba saa ya kiyama haina shaka ndani yake, ipo na itasimama. Ndugu Islam, alipoingia ndani akawaambia wenzake, jamani, Dakianus kashaisha miaka mingi, kumbe tumelala miaka 900, 309. Pesa nilipoenda naye huko ndio imekuwa hatari, maana wao walishaanza kulia, mwenzao ameshakamatwa kwa sababu masaa yamekuwa ni mengi. Akawaelezea aliyokuwa muuza duka ndio aliyostuka, akafikisha habari, ana pesa ya zama zilizopita.
Akhbari zote, na nimekuja na mfalme mwenyewe Taidhusis, mcha Mungu yuko hapa nje, tuwaingize. Lakini waliposikia hivyo wakasema ishakuwa tayari fitna. Mwenyezi Mungu ameshaamua kutupa mitihani, hawa wanadamu wasije wakatuona sisi mawali tuna karama, wakatuabudia kama wanadamu walivyomwabudia Nabii zama za walivyomwabudia Isa baada ya kuondoka kwake, au walipomwabudia Nuh baada ya kufariki kwake. Hii ishakuwa mtihani. Sasa wanawazuoni wa tafsiri wanasema kabla ya wale kuwaingilia mule ndani, yule mwenzao kuwapa ruhusa, sasa ingieni, wenzangu washakuwa tayari. Wakaelekea kwa Mungu kwamba wewe ndio Mola wetu wa haki, tumeamua kujitolea muhanga kwa ajili yako, miaka mingi tumeishi humu ndani, tunaomba hawa wanadamu waliokuwa nje wasitushuhudie, hatimaye chukua roho zetu. Ishakuwa mtihani huo, na wakafa pale pale. Taidhusis anaingia na watu wake, anafurahi kuwapokea waumini wenzake na anajisifu, anasema nyinyi wengine si mnamkataa Mungu, angalieni uzito wa Mwenyezi Mungu. Hii ni aya miongoni mwa aya zake, ni alama miongoni mwa alama zake, ni muujiza miongoni mwa muujiza zake. Lakini wapi walipoingia vijana wote wameshakufa, vijana saba. Sasa ndugu Waislamu, walipokufa watu wakagawanyika makundi mawili. Kundi moja wanasema faqalu ibnu alaihim bunyana, lazima hapa kwenye tufanye kuwa kaburi lao na hapo hapa tujenge nyumba ya kumbukumbu ya kuwaenzi hawa. Kundi lingine ambayo ilikuwa ina idadi ya watu wengi wakasema qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alaihim masjida, sio nyumba ya kawaida, tujenge msikiti tuanze kufanya ibada mbele ya makaburi yao. Ikawa ni hivyo ndugu Waislamu. Lakini Uislamu na sharia aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdullah haujaruhusu kujenga kaburi au kumzika shekhe wa msikiti katika msikiti wake. Hilo halipo kabisa katika sharia. Hadithi nyingi za Mtume zimekuja, hadithi aliyopokea Imamu Abu Daud na Tirmidhi, hadithi iliyotokana na Ibn Abbas. Mtume anasema laana, Ibn Abbas anasema laana Rasulullah zawarati alquburi walmuttakhidhina alaiha almasajida wassuruj. Mwenyezi Mungu amewalaani wale watu ambao wanafanya makaburi kwa misikiti pahala pa kuswalia na wenye kuweka taa mataa makaburini. Hadithi nyingine aliyopokea Al-Imam al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Aisha anasema la tusallu ila al-quburi, msiswalie kuelekea makaburini, wala tajlisu alaiha, wala msiakalie makaburi. Hadithi iliyopatikana katika Sahih al-Bukhari na Muslim nyingine, la'natullahi ala al-yahudi wan-nasara ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya Mayahudi na Manasara kwa sababu sehemu walizozikwa mitume wao, manabii wao, wao walifanya kuwa sehemu ya ibada. Kwa hiyo nikikwambieni kwa mujibu wa hadithi hizo na kwa mujibu wa wanawazuoni wa Kiislamu, msikiti ambao una kaburi, ndugu Waislamu, haiswihi kuswalia ndani yake, wala sio habari ngeni. Hadithi zipo, vitabu vipo. Atakayeona geni hilo baada ya khutba anione na nitampa ushahidi juu ya hayo. Na baadhi ya watu msichukulie hapa vijana hawa baada ya kufa wale Waislamu wale wa zama hizo katika mji wa mfalme yule wakataka kujenga msikiti mule. Hii ni kosa, na Mwenyezi Mungu anasema likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kila nabii ana taratibu zake, kila umma una taratibu zake. Umma huu, dini hii iliyokuja kukamilishwa na Muhammad umekataza hayo. Ndugu Waislamu, baada ya vijana sasa kaburi lao kuwa ndani ya pango lao, Mwenyezi Mungu anasema sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Watu sasa wamebishana juu ya kauli tatu. Wapo waliosema vijana hao walikuwa watatu na mbwa wao walikuwa wanne wao. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum, na wapo wanaosema walikuwa watano na mbwa wao walikuwa wasita wao. Rajaman bilghaibi, wote hawa wanababaisha tu, wote hawa hawana uhakika juu ya kauli zao. Kisha akaleta kauli ya tatu akasema wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na wengine wanasema walikuwa watu saba na mbwa wao alikuwa ni wanane wao. Na hii ndio kauli yenye nguvu na kauli iliyokuwa sahihi kabisa kwamba vijana hawa walikuwa saba na mbwa wao alikuwa ni wanane.